Happy New Year of Prosperity 2024. Ni matumaini yangu kwamba mupo salama wapenzi watazamaji wangu. Karibu niwapakulie yale ambayo yameweza kujiri katika taifa lako tukufu la Kenya. Mimi nafahamika kama Mr. Eagle 8. Mojawapo ya changamoto ambazo zinakumba serikali ya Bwana William Samoei Arap Ruto ni issue ya mashamba hapa nchini. Tumekuwa tukiona viongozi wengi wakilalamika kwamba serikali inataka kuwanyang'anya mashamba yao, serikali inataka kuhitilafiana na mashamba yao. Uliweza kuona rais mstaafu mama yake Mama Ngina Kenyatta alikimbia mahakamani akitaka serikali mpee title deed ya shamba lake. Vile vile tumeweza kuona Wakenya wengi wakisema kwamba serikali inawashurutisha iweze kuwaondoa kwenye mashamba yao wajenge affordable housing. Sasa hivi kuna story ambayo imeweza kuchipuka na inazidi kuzagaa kwenye mitandao ya kijamii, na story hii imeweza kuchapishwa na kituo cha Taifa Leo hapa nchini. Story ambayo inahusiana na jinsi ambavyo Rigathi Gachagua, mke wake Dorcas Gachagua, wanang'ang'ania shamba na mtu mmoja hapa nchini. Kampuni ya Rigathi Gachagua inataka kunyang'anya kampuni nyingine shamba kirasmi, kinguvu, kutumia force pamoja na kutumia kwa kuweza kutumia state machinery. Jinsi ambavyo unaona hapo ni kwamba Riggy G mke wake wang'ang'ania shamba na afisa wa zamani, huku hati mbili miliki halali zikiibuka. Mtazamaji wangu, swali ambalo nauliza, title deed mbili zinawezaje tolewa na zote ziko halali? Lakini je, ni kampuni gani kati ya hizi kampuni mbili, kampuni moja ya mtu binafsi na kampuni nyingine ya Rigathi Gachagua na mke wake, ni kampuni gani ambayo ilitangulia kupewa hati miliki halisi? Sikiliza. Mzozo kuhusu ardhi ya hekari 2 ya thamani ya shilingi bilioni 1.5 inayong'ang'aniwa na kampuni ya naibu rais Rigathi Gachagua na mke wake Dorcas Gachagua na aliyekuwa afisa mkuu mstaafu wa Wizara ya Ardhi umechukua mwelekeo tofauti baada ya kuibuka kuwa kuna hati mbili halisi za umiliki. So, kampuni ya Gachagua na kampuni ya mtu binafsi wanang'ang'ania shamba ambapo imeweza kubainika kwamba kuna hati mbili ambazo ni halali. Unajaribu kuchora taswira. Jaji Joseph Mboya sasa anatazamiwa kuamua iwapo shamba hili ni mali ya Wamunyoro Investment Limited, kampuni ya Gachagua, ama ni mali ya Bwana John Michael Ohas na kampuni yake ya Columbus 2000 Limited. So hapa hivi tumeweza kujua kwamba kuna makampuni mbili, kampuni ya Gachagua na mke wake ambayo inaitwa Wamunyoro, na kuna kampuni ya Bwana Michael John ambayo inaitwa Columbus 2000 Limited. Lakini kwa hizi kampuni mbili, ni kampuni gani ambayo ilitangulia kupewa hati miliki? Sikiliza. Akitoa ushahidi katika kesi ambapo kampuni ya Wamunyoro Investment Limited yake Bwana Gachagua na mke wake Dorcas imemshtaki Bwana Michael John Ohas, kampuni ya Columbus 2000 Limited na msajili mkuu wa hatimiliki za mashamba, mkurugenzi wa ardhi Gordon Odeka Ochieng alisema hati mbili halisi zilitayarishwa na kutiwa sahihi na kamishena wa ardhi. So mwenye anasimamia mashamba hapa nchini, kamishena wa ardhi, aliweza kutoa hati nyingine miliki ya pili, licha kwamba alikuwa anajua kwamba kuna kampuni moja ambayo iliweza kupata shamba lile hapo awali. Corruption katika taifa la Kenya, corruption haitaisha. Kumaanisha kwamba kuna kampuni moja ambayo ilienda ikatoa hongo na kuweza kuundiwa nini? Kuweza kuundiwa hati miliki ambayo pia ni halisi. Wamunyoro iliwasilisha kesi hiyo na kusema kwamba inaomba mahakama kuu itangaze mumiliki halisi wa shamba hilo na wala sio Columbus na Bwana Ohas. So kampuni ya Gachagua iliweza kuwasilisha kesi mahakamani ikisema kwamba itangazwe kwamba sasa wao ndio wamiliki halisi wa shamba lile lenye thamani ya shilingi bilioni 1.5 na wala sio mali ya kampuni ya Columbus yake Bwana John Michael. Mambo yamechemuka. Jaji Mboya alifahamishwa na Bwana Ochieng ambaye anahudumu katika Wizara ya Ardhi kwa miaka 34 kwamba Ohas, kampuni ya Columbus, aliweza kukabidhiwa shamba hilo na kulistawisha mwaka 1994 ili hali Wamunyoro ilikabidhiwa shamba hilo mnamo mwaka 2002. Sasa wache nikuulize mtazamaji wangu, nani ndiye mwenye makosa hapa? Nani ndiye mmiliki halisi wa shamba hili? Kwa sababu kampuni hii ya mtu binafsi ya Bwana John Michael ya Columbus iliweza kupewa title deed 1994. Kampuni ya Wamunyoro yake Rigathi Gachagua na mke wake waliweza kupewa hatimiliki nyingine the year 2002. Kampuni ya Michael John iliweza kutangulia kupewa hiyo hatimiliki yake Riggy G ikaweza kupewa 202. Kuna mkanganyiko hapa. Kuna mkanganyiko hapa. So kuna mtu ambaye ameenda ameunda hatimiliki ambayo ni fake, kampuni ya Wamunyoro yake Riggy G, na sasa hivi wanadai kwamba ile kampuni ya Columbus ya Michael Jones iweze kunyang'anywa hatimiliki title deed, eti kwamba si wamilikaji ama wamilikaji halisi wa shamba lile. Corruption katika taifa la Kenya. So hawa watu wanataka kutumia state machinery kwa sababu wako mamlakani kuweza kuangaisha kampuni ya Bwana Columbus. Katika kesi hii Bwana Ochieng alithibitisha kwamba hati hizi mbili ni halisi, ya Columbus na Wamunyoro ya Bwana Gachagua. Mkurugenzi huyu alionyeshwa mbele ya Jaji Mboya na wakili wa serikali Bwana Alan Kamau hati hizo mbili kutoka Wizara ya Ardhi, kisha akasema zote ni halisi. Sasa mahakamani wanasema kwamba hati miliki hizi, title deed hizi mbili zote ni halisi, yani ni halali. Mwenye alitangulia kupewa na mwenye amepewa wa pili, eti zote ni halali. Mimi Mr. Eagle 8 nitangulie kununua, ama wewe mtazamaji wangu utangulie kununua shamba, mimi nikuje nilinunue wa pili nipewe hati miliki. Ni nani mwenye makosa? Unaona kitendawili ambacho kinaendelea hapa. Mkurugenzi huyo wa masuala ya ardhi alieleza Jaji Mboya kwamba kampuni ya Wamunyoro iliuziwa shamba hilo na Bwana Peter Nduati. Wamunyoro ilipewa hati miliki ya shamba hilo mnamo mwaka 2002 Disemba tarehe 31. Pamoja na hayo, kamishina wa ardhi pia alitayarisha ya pili ya umiliki wa shamba hilo na kuikabidhi kampuni ya Columbus. Jaji huyo Mboya alifahamishwa hati hizi mbili zimesababisha hali ya taharuki. Akitoa maoni yake, mtaalamu wa masuala ya ardhi Bwana Ochieng alimlaumu kamishina wa ardhi akisema alikosea kutoa hati mbili halali. Sasa ndio nimekuambia kwamba kuna kampuni ambayo hapa katikati, hii ya pili sasa ambayo imeweza kupewa shamba. Hii ya pili, na tunaelewa kampuni ya pili ni ya nani? Ya Rigathi Gachagua. Ndio imeweza kufanya nini? Imeweza kupewa title deed 2002 na ya Columbus iliweza kupewa title deed 1994. So ya Gachagua ndio inapaswa kuweza kunyang'anywa ile nini? Ile title deed. Lakini sasa hii kampuni ya Gachagua ya Wamunyoro ndio inalazimisha wana Columbus wenye walipewa hatimiliki 1994 wanyang'anywe shamba lao. Unaradanisha. Hivyo basi alisema hati ya Columbus haipasi kutambuliwa licha kwamba iliuziwa shamba hilo na serikali 1994. So mtazamaji wangu, mwenye aliweza kuuzia kampuni ya Rigathi, yani kampuni ya Columbus shamba hilo ni serikali 1994, na tunaelewa kwamba serikali hii ilikuwa ni serikali ya Bwana Moi, ambapo mtu ambaye anaitwa Gachagua vilevile alikuwa anahudumu kama DO. 202 DO Rigathi Gachagua akafanya nini? Akaweza kulinunua shamba hilo baada ya Kibaki kuweza kuingia mamlakani, na sasa hivi anadai kwamba yeye ndiye mumilikaji wa shamba hilo. Cha kushangaza mtazamaji wangu, serikali sasa hii serikali ambayo iko mamlakani imekuwa ikitumia maafisa wa polisi kuwahangaisha wana Columbus John Michael, kuwakamata na mawakili wao ambao wanawawakilisha mahakamani, kitu ambacho chama cha mawakili hapa nchini LSK wameweza kusema kwamba serikali inataka kuhitilafiana na ushahidi ambao ulikuwa umewasilishwa mahakamani, ambao unaonyesha kwamba kampuni ya Gachagua inalazimisha kupewa shamba lile. Unanielewa mtazamaji wangu? Na sasa hivi tunaambiwa kwamba kesi ya shamba hili ipo mahakamani, itakuja kuamuriwa hivi karibuni, mahala ambapo tumeweza kuambiwa kwamba Jaji Joseph Mboya sasa atalazimika kuamua iwapo shamba hilo ni la mali ya Wamunyoro Investment, kampuni yake Rigathi Gachagua, ama yake Michael John Ohas, kampuni ya Columbus. Na nimekueleza kwamba kampuni ya Columbus ilipewa hatimiliki title deed 1994. Wamunyoro Investment ilipewa title deed 2002. Lakini sasa sote tunajua kwamba tumeambiwa kwamba serikali imekuwa ikituma maafisa wa polisi kuweza kuwakamata Michael John Ohas na mawakili wake ambao wanawakilisha kesi yao mahakamani. Sasa kama wenye kampuni ya Columbus wanakamatwa, sasa unataka kuniambia kwamba sasa hivi mahakama iwezi kanunuliwa ili waweze kutangaza kwamba kampuni ya Gachagua ndio inamiliki shamba lile kiukweli, na kampuni ya Columbus iweze kunyang'anywa nafasi ile? Wazo lako mtazamaji ni lipi? Kati ya kampuni ya Columbus ambayo iliweza kupewa shamba lile 1994 hatimiliki na waliweza kuuziwa na serikali ya wakati huo, I think ilikuwa ya Moi, na kati ya kampuni ya Wamunyoro yake Mama Dorcas Rigathi Gachagua pamoja na Rigathi Gachagua ambao waliweza kupewa hatimiliki the year 2002, ni nani ambaye ni mumiliki wa shamba hili halali? Ni nani ambaye anapaswa kusalia kwenye hili shamba? Na tumeambiwa kwamba serikali imekuwa ikitumia state machinery kuweza kuwakamata hawa wana Columbus. Sema nasi, je, huu unaona ni nani ambaye mahakama itakuja kutangaza kwamba yeye ndio mmiliki halisi wa shamba lile? Sema nasi. Narejea na mingi tena zaidi. Jina langu nafahamika kama Mr. Eagle 8. Tafadhali usikose kupiga subscription. Ukipiga subscription utakuwa umechangia kwenye ukuaji wa kituo hichi nambari 1 cha Kenyan Media hapa nchini, ili kiweze kupata nafasi murwa kabisa ya kuweza kukufahamisha, kukupasha na kuweza kukusogezea matukio ambayo yanaendelea katika taifa lako tukufu la Kenya. Happy New Year, Happy New Prosperous Year 2024. Kila ambacho nakuomba tafadhali, take care. Mipango yako ipange salama. Kama ni watoto wako kuwapeleka shuleni, panga waende shuleni salama mapema, ndio best, na ujichunge mahala ambapo ulipo. Tuweze kupatana kwa kanda ijayo.